Much, much less cheaper to power. So drivers at the moment here in Kigali spend about $2,000 US a year on fuel and oil changes. They don't have to do any oil changes with us, and the cost of energy with us is going to be like $900 a year. So for a motard, that's $1,100 a year saving. It's a huge amount of money.
Frida Mwaka, KTN News, Afrika Mashariki.
Shukrani sana Frida Mwaka kutoka Kigali, Rwanda, na taarifa yako hiyo ambayo ndio inatupambia Maisha Afrika weekend ya leo. Mtazamaji, tukisonga mbele, tumewadia wakati wa kuweza kupata mahojiano yetu weekend ya leo, na tunajadili mengi kuhusiana na kuanzishwa kwa safari za ndege kutoka taifa la Kenya kuelekea Marekani. Je, manufaa yako wapi si tu katika taifa la Kenya bali katika ukanda huu wa Afrika Mashariki? Kwani sasa unaweza kusafiri taifa la Kenya moja kwa moja hadi Marekani. Mwanahabari Cecilia Wakesho akiwa upande wa pili na mgeni wetu wa weekend ya leo, sasa wanajadili mengi katika mahojiano.
Naam, asante sana mwenzangu kutoka upande huo mwingine wa studio. Na leo hii kwenye mdahalo wetu wa Afrika Mashariki tutaka kulijadili swala hili la ndege za KQ za moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa hapa Nairobi hadi JF Kennedy kule New York Marekani. Zilizinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta Jumapili iliyopita. Lakini je, zina manufaa gani kwako wewe mwananchi wa kawaida, mwanaafrika Mashariki na vile vile kimataifa? Tayari tuko na mgeni wetu ambaye ni mwanahabari mashuhuri kabisa Alex Chamwada, vile vile ukipenda ni afisa mkuu mtendaji wa Chams Media ama kituo cha uandishi cha Chams, na vile vile siku hiyo aliweza kufaidika na kusafiri na ndege hizo za kihistoria. Atakuwa anatueleza je, yeye ni kipi ambacho aliweza kushuhudia siku hiyo. Karibu sana Chamwada.
Asante sana Wakesho. Ehe.
Nataka tuangalie, manake mtu anajiuliza Chamwada ni mtu ambaye ndio amezoea kusafiri, na hasa kutokana na hiki kipindi chako maarufu cha Daring Abroad, tuko vile vile na Chamwada Report.
Naam.
Umesafiri sana, lakini je, hiyo siku hii safari ambayo ni ya moja kwa moja, sijui ilikuwa vipi tofauti na safari zingine?
Naam. Safari yenyewe tuanze kwamba ilikuwa na mbwembwe na shamra shamra. Ninamaanisha kwamba haikuwa safari ya kawaida kwangu, maanake nikisafiri mara nyingi huwa ni safari ya kawaida kwenda kucheck in, kwenda mahali unakokwenda, shughuli zako, unarudi. Lakini hii kulikuwa na sherehe. Ninasafiri ndio, lakini ninaona sherehe. Mara ya kwanza nilijisikia ama nilijihisi kwamba mimi ni mtu mashuhuri kama wasafiri wengine, kwamba uko ndani ya ndege na rais ako nje anazindua ndege. Rais ni mtu ambaye ni maarufu sana, powerful, kwamba uko ndani ya ndege na rais anazindua ndege inaenda.
Naam.
Kwamba ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kushuhudia hiyo na kuwa mmoja wa wale wanahusika katika kuzindua ndege ama safari ya ndege ambayo ilikuwa ya kwanza kwa Kenya Airways kuelekea Marekani. Jambo la pili ni kwamba nimesafiri Marekani mara safari nyingi, na mara nyingi huwa ninapitia Europe. Kwa mfano waweza connect kupitia Paris, mji wa Paris, waweza connect kupitia London, waweza connect kupitia Amsterdam. Na ukiconnect sasa inamaanisha safari itakuwa ndefu. Kutoka Nairobi kuelekea Europe, Paris, London ama Amsterdam ni kama safari ya masaa 9 hewani, angani, hewani ama angani. Alafu hapo utakaa pengine masaa mawili matatu ndio uchukue ndege nyingine ya kuelekea Marekani, pengine masaa 4, alafu masaa mengine 9 hivi kuelekea Marekani. Na inategemea ni upande gani wa Marekani. Huku East, huku New York, Washington DC ni fupi ukilinganisha na kule West, kwa mfano Seattle. Maanake kutoka New York kwenda Seattle ni masaa mengine 6. Kwa hivyo safari inakuwa ndefu, waweza kutumia hata zaidi ya masaa 15 ama hewani na hujaweka ile ya kuconnect. Kwa hivyo masaa 20 na zaidi. Ukipitia Middle East inakuwa hata ndefu zaidi. Kuna watu wametumia zaidi ya masaa 30 kabla ufike safari yako. Lakini hii sasa ni ile non-stop ambapo kwamba tulitumia masaa 15 peke yake Na una settle kwamba unaweza fanya hata kazi ukiwa huko kwenye safari huko juu bila kusumbulika kuwa na taharuki kwamba unaenda kuconnect, unachukua mizigo tena kupitia kwa security.
Mm.
Iko hassle free niseme, nikitumia neno la Kiingereza, kwamba waweza kutoka hapa na ukafika Marekani bila kwenda kuconnecta kupitia kwa mambo mengi ya security hapa na pale, na kwamba ilikuwa ni ile waweza kuwa na chakula cha jioni, yani dinner Nairobi, na ukawa na kifungua kinywa huko Marekani, New York.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Naam.
Tulipata dinner hapa Nairobi, New York tunapata kifungua kinywa, manake tulitoka hapa jioni Kenya na tunafika asubuhi.
Mm.
Kwa wafanyabiashara na mtu kama mimi ambaye ninafika na ninataka kuendelea na kazi yangu, inakuwa ni rahisi kwamba utafika hiyo asubuhi saa 12 asubuhi saa za huko New York na unaanza kazi.
Naam.
Hata weza rudi jioni, ushamaliza kazi unarudi Nairobi.
Mhm.
Ni nzuri kwa wafanyabiashara.
Mhm. Naam, lakini mtu atajiuliza, wewe kama ambaye ulishuhudia, unadhani ni kwa nini wakaenda New York? Alafu pia unadhani hii Kenya itaweza kufanikisha pengine KQ haswa wataweza kufanikisha sasa mchakato huu mzima kwenye siku za usoni?
New York ni mji mkubwa. New York ni ile tunaita kwa Kiingereza financial capital of the world.
Mhm.
Ni yani ulimwengu mzima unatazama New York ndio kwenye makao makuu ya biashara na hela.
Naam.
Basi ni mahali pazuri kuanzia biashara, maanake Kenya Airways wako kwenye biashara.
Mm.
Na New York iko na makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo ni mji mkubwa, na nadhani ni kwa sababu hizo ndio Kenya Airways iliamua kuanzia hapo.
Mm.
Kusustain, niliweza kumhoji CEO wa Kenya Airways Sebastian Mikosz, na akasema kwamba itategemea na demand.
Mhm.
Safari ndiyo imeanza, wana matumaini kwamba wataweza kuweza kuwa na wateja inavyotakikana, manake ni biashara ndio waweze kuendeleza safari yao, manake wateja wasipokuwa wa kutosha, basi unakuta kwamba ndege huwa inapunguza idadi ya safari.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama ni daily, kila siku watasema twende New York mara mbili ama tatu pekee kwa wiki, so itategemea. Lakini kile kina sustain ndege ama safari za ndege si abiria peke yake, lakini mizigo ni nzuri sana kwa ndege.
Mhm.
Waweza kuwa na wasafiri ni nusu, lakini mizigo ndio huletea airline biashara nzuri zaidi hata kuliko wateja. Kwa hivyo unaweza kuta hiyo ndege ikibeba mizigo, walisema kwamba ikiwa sasa wafanyabiashara wataanza kuitumia kupeleka mizigo Marekani ama mizigo kutoka Marekani kuja, hata iwe na wateja nusu ya capacity itakuwa ni jambo nzuri sana, na mizigo ndio wanaotegemea sana.
Naam. Mm. Mhm.
Na kwamba wana matumaini ya kuanzisha safari nyingine kuelekea mji wa Boston, mji wa Washington DC.
Mm. Mhm.
Na Washington DC ni muhimu, manake ndio political capital ya ulimwengu.
Mm.
Siasa ya ulimwengu inafanyika Washington DC. Huko ndio kwenye makao makuu ya White House.
Mm.
Na Boston pia inajulikana kwa mambo mengi, michezo, na Atlanta pia. Atlanta inajulikana kwa biashara na kuna Wakenya wengi sana wanaoishi kule Atlanta.
Naam.
So hiyo miji mitatu Kenya ikiweza kwenda huko basi itakuwa imeanza kwa kishindo niseme, yeah.
Naam. So tuliona kwamba Rais Uhuru Kenyatta akasema vyema kwamba tunataraji kwamba safari hizi ama ndege hizi sasa zitafungua mahusiano ya kimataifa.
Naam.
Kwa Mwanaafrika Mashariki, je, atanufaika vipi na ndege hizi?
Tuanze na Marekani kwamba Kenya Airways ambayo ndio national carrier wanaenda Marekani, ni kumaanisha kwamba inaleta uwiano baina ya Marekani na wa Kenya na kwamba ni national carrier.
Naam.
Inamaanisha kwamba viongozi wamezungumza na kwamba ni ishara wa Marekani ama viongozi wa Marekani, serikali ya Marekani iko na confidence na imani katika nchi ya Kenya.
Mm, mm, mhm.
Hivyo ni kusend signal kwamba Kenya ni nchi nzuri waweza kuenda. Sasa inaleta uhusiano mzuri katika baina ya nchi hizi mbili.
Naam.
Turudi Afrika Mashariki. Sasa kwa mfano Tanzania, hawana ndege ile non-stop kutoka Tanzania kwenda Marekani.
Ni kweli.
Sasa itabidi pengine wakitaka kwenda Marekani wanapitia Kenya.
Mm.
Huo ni uhusiano, ni kumaanisha inaimarisha uhusiano.
Mhm. Mhm. Mm.
Na Watanzania wakija Kenya pengine kuna ile mtu anajisikia Kabla connect aje atembee jijini Nairobi kwanza, maybe afike asubuhi atembee, aende aone hata wanyama National Park hapa, ndio aendelee na safari hiyo. Ni kumaanisha uhusiano bora.
Naam.
Akiwa na bidhaa hata anayetaka kuleta kupeleka Marekani, itabidi akuje atumie ndege ya Kenya Airways kwenda Marekani, na kwamba wale wanaotoka Marekani sasa ni watalii, hawatakuja Kenya peke yake. Watalii kutoka Marekani wamekuwa wakitumia hiyo safari ndefu pia, na mtalii huwa anataka afike mahali anaenda kutembea haraka, asiende huku na huku ndio afike. So kwa hivyo watalii kutoka Marekani na watalii Mashariki hupata watalii wengi zaidi kutoka Marekani kuliko eneo lingine lolote ulimwenguni. Eneo la pili linalofuata sasa ni Europa. Kwa hivyo hao watalii watafika Afrika Mashariki haraka kuliko walivyokuwa wakifika. So watatumia Kenya kufika hapa. Kuna wale watabaki Kenya na kuna wale wanataka kwenda Tanzania. Kwa hivyo wataenda Tanzania immediately na wafike huko haraka, na huo ni uhusiano, unaleta uhusiano mzuri, na sio Afrika.
Naam.
Nimepeana taka kwenda Rwanda, kuna wengine watataka kwenda Mauritius, na Kenya Airways sasa pia inaenda Mauritius. So watalii kutoka Marekani wakifika Kenya wana connect immediately kwenda Mauritius.
Naam.
Naam.
Pengine tunapomalizia tunaona kwamba ni mataifa tu machache ambayo yameweza kufanikiwa kuwa na safari hizi za moja kwa moja hasa Afrika, kina Nigeria, Afrika Kusini, mfano tuko na Ghana.
Yeah. Naam.
Inamaanisha Kenya vile japo tumeambiwa ni safari ambayo imechukua muda mrefu. Pengine uzungumzie hilo na hivi inamaanisha nini? Tumekuwa tukiona wageni wengi wakija kutoka Marekani. Hii
Imechangia kwa namna kwamba kuna confidence sasa kwa Kenya kwamba ni mahali salama watu wanaweza kwenda. Imekuwa safari ndefu jinsi tulivyoelezea hapo awali, kabla Kenya Airways ikubaliwe ama ipate kibali certificate ya kwenda Marekani.
Naam.
Imechukua muda, ilibidi waangalie safety, security, airport iko namna gani upande wa kuangalia security ya wasafiri, hali ya anga, Kenya Civil Aviation wanaendesha mambo yao vipi, na lile shirika lililoendeleza sana hizi checks ni lile la Marekani linaitwa FAA, the Federal Aviation Authority, ndilo linalosimamia mambo ya aviation ama mambo ya hali ya ndege kule angani kule Marekani. Na pia kuna vyombo kadhaa vya kimataifa ambavyo pia vilihusishwa, vingine ni vya Umoja wa Mataifa, kuhakikisha kwamba Kenya ni mahali salama safiri ama ndege kutoka direct non-stop kutoka Kenya kwenda Marekani. Kwa hivyo ni ile tunaita sign of confidence na ni muhimu sana kwa Kenya. Kwa hivyo sasa ni Kenya ku maintain your confidence, kusitokee mushkili wote ambao unaweza kuwafanya watu waogope kuja Kenya. Na nafikiri ni kumaanisha kwamba vile visa ambavyo vilikuwa hata vinapelekea Marekani kutoa ile tahadhari ama onyo kwa raia wake wasisafiri Kenya, mambo hayo sasa yameisha na hatusikii siku hizi Al-Shabaab nini. Kungekuwa na vituko kama hivyo, nafikiri haingekuwa rahisi kupata hiyo certification ya Kenya Airways kusafiri kwenda direct kwenda Marekani kutoka eneo hili la Afrika Mashariki, na nafikiri Afrika kwa jumla, kama sijakosea, ni Kenya Airways pekee sasa iko na non-stop flights. Kuna tofauti. Non-stop ni kumaanisha ukipanda hapa Nairobi uko hewani kwa muda wa masaa 15 kama unaenda, kama unarudi ni masaa 14. Lakini